Hautamuona Mungu. Wewe ni katika lile ziwa linalowaka moto. Ni heri siku ya leo tubu, uachane na dhambi za dunia, uachane na tabia za dunia, umwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ametutuma mahali hapa tuweze kukuambia habari ya toba. Yesu anasamehe dhambi kwa kila atakayetubu na kuacha dhambi. Yesu anatangaza msamaha kwa yeyote atakayetubu na kuacha dhambi. Yesu anatangaza msamaha. Wewe unayenisikiliza, tubu leo na utasamehewa dhambi. Tubu leo na utasamehewa dhambi. Haijalishi umefanya dhambi nyingi kiasi gani, haijalishi umefanya usagaji mwingi kiasi gani, haijalishi umefanya ushoga mwingi kiasi gani, ukimwamini Yesu leo utakuwa salama. Ukimwamini Yesu leo utasamehewa dhambi zako. Yesu ni pendo na ni pendo kwa wale wanaompenda. Yesu ni pendo na ni pendo kwa ulimwengu mzima. Yeye alitupenda, alikubali kufa msalabani kwa ajili yako wewe mama. Sikia nikwambie, sio kwamba Yesu alikuwa na makosa, sio kwamba Yesu alikuwa mtenda dhambi kama mimi na wewe, sio kwamba Yesu alikuwa mwovu. Yesu alikubali kufa msalabani kwa upendo tu, kwa kukupenda wewe, kwa kukuhurumia wewe. Sikia nikwambie, dunia ilikuwa imejaa uchafu, dunia ilikuwa imejaa dhambi, na dunia ilipokuwa ikifanya dhambi, Mungu alikuwa akiangamiza dunia. Lakini kwa upendo aliyokuwa nao Mungu, kwa huruma aliyokuwa nayo Mungu, aliona ataumaliza ulimwengu, akasema ni mtume nani aweze kwenda ulimwenguni akafe kwa ajili ya wanadamu, akapigwa kwa ajili ya wanadamu. Yesu akakubali kutulipia fidia. Yesu akakubali kutukanwa. Yesu akakubali kuteseka, akamwambia Baba, nitume niende duniani nikafe kwa ajili ya watu wa Jamaika. Yesu akasema nitume mimi niweze kwenda duniani nikawafia wanadamu hawa na dhambi zao. Yesu akashuka akaja duniani akazaliwa kama mwanadamu, akauvaa mwili wa kibinadamu ili aweze kukupata wewe. Leo hii ametutuma mahali hapa tuweze kukutangazia kwamba anasamehe dhambi utakapotubu na kumwamini leo. Yesu anasamehe. Yesu anasamehe dhambi. Yesu anatangaza msamaha kwa kila atakayetubu leo. Yesu anatangaza msamaha kwa kila atakayetubu leo. Yesu anasamehe dhambi. Yesu jamani, anasamehe dhambi. Mwaminini Yesu leo, rafiki zangu. Mwaminini Yesu leo, akina mama. Yesu anasamehe dhambi. Wewe baba unayenisikiliza, Yesu anakuita, anataka umwamini aweze kukufutia hatia, anataka umwamini aweze kukusamehe. Yesu anasamehe jamani. Yesu ni kimbilio la wote. Yesu anakupenda na dhambi ulizo nazo. Yesu alinipenda mimi niliyekuwa mtenda dhambi. Yesu alinipenda mimi niliyekuwa mvuta bangi mzuri kule mitaa ya